السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبيا من أنبيائه، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى كل رسول أرسله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خيرا لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان إلى آخر الآية. Naam, hii ni bishara ambayo kwamba tunapewa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an, katika ndani ya Qur'an, bishara ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi waumini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga. Siyam imekuwa ni faradhi kwa waumini wote, Waislamu wote, kufunga mwezi wa Ramadhani. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokuwa wakifunga waliokuwepo kabla yenu. Kabla yetu kulikuwa na umma ambazo kwamba zimepita, kutokea umma wa Nabii Adam, Nabii Nuh, Idris hadi kutufikia sisi kwetu ni umma mingi, na walikuwa wakifunga. Umma wa Nabii Daud walikuwa wakifunga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokuwa wakifunga ambao kwamba walikuwepo kabla yenu. Mwenyezi Mungu anaendelea akituambia ayyama ma'dudat, ni siku chache, siku ambazo kwamba ni za kuhesabika. Faman kana minkum maridan, basi yeyote ambaye kwamba miongoni mwenu atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atakuwa ni mwenye kufunga siku zingine. Hizo siku ambazo kwamba alikuwa ni mgonjwa au alikuwa kwenye safari, atahesabu. Baada ya Ramadhani kukamilika, atakuwa ni mwenye kulipa. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao kwamba wanatoa fidia yao katika kuwalisha maskini, kwa yule ambaye kwamba hataweza kufunga au alifanya makosa katika saumu, basi Mwenyezi Mungu anatuambia atakuwa ni mwenye kulisha masakini. Na maskini idadi yake tunapewa bado ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia fa it'amu 60 miskina, ni kuwalisha maskini 60. Na kuwalisha maskini 60 kwa ile chakula ambacho kwamba kimezoeleka katika huo mji. Kwa mfano tuseme mji ndani katika mji watu wao wanapenda kula mchele. Basi kama mtu kama huyo akifanya makosa ndani ya Ramadhani Au hatoweza kufunga ndani ya Ramadhan, basi inafaa chakula kama hichi ambacho kwamba watu katika mji wanakipenda ndio atakuwa ni mwenye kuwalisha kutokana na chakula kama hiki. Wa antasumu khairul lakum, na Mwenyezi Mungu anatuambia basi kufunga ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnaelewa, ikiwa nyinyi mnajua, basi saumu kufunga ni bora. Endelea kutuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ni ule ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Quran. Quran kitabu bora, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, ambao kwamba ikuwe ni mwongozo kwa watu. Quran ni mwongozo kwa watu. Kwa hivyo Waislamu, huu ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea, mwezi wa baraka, mwezi ambao kwamba una manufaa yake. Na sisi kama Waislamu tukiwa ni wenye kuupokea mwezi kama huu kwa uzuri, tuukamilishe kwa uzuri, itakuwa ni bora kwetu. Na ndo tukiangalia masahaba kabla ya kufikiwa na mwezi wa Ramadhani, wao walikuwa wakiupokea, wakiukaribisha. Walikuwa wanatumia miezi 6 kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Na wakipata mwezi wa Ramadhani, ule wakati ambapo kwamba imeisha mwezi wa Ramadhani, wanatumia miezi tena 6 zingine kusindikiza mwezi wa Ramadhani, kuuaga mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ukiangalia watu kama hao, mwaka mzima wao walikuwa wako katika ibada ya saumu, ibada ya kufunga. Hivi ndivyo ambavyo kwamba inafaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Lakini kinyume na sisi wakati huu, sisi hata siku moja yenyewe hatuwezi, bali hiyo siku moja tunakuwa wenye kuichafua. Unapata watu wanakaa wanajua kesho ni Ramadhani, mtu anasema kwa sababu kesho ni Ramadhani, wacha leo nifanye maovu yangu yote, nifanye vile ile starehe yote ambayo kwamba mimi naijua katika hii dunia. Unapata kama ni vijana wanakaa katika bezi, vilewesho viko hapo, mairungi ziko hapo, kila kitu anafanya hapo. Subhanallah, usiku kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Nakumbuka Mtume anatuambia yeyote ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kunywa pombe, yeyote ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kunywa pombe, basi swala yake haikubaliki kwa siku 40. Kwa hivyo wewe kama utakuwa ni mwenye kunywa pombe, hii siku moja ambayo kwamba inabaki ndo Ramadhani, basi wewe jua hauna swala. Kwa sababu gani? Umechafua hii siku na vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha pamoja na Mtume. Kwa hivyo tukweni wenye kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa uzuri. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi imepokewa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, man sama Ramadhana, yeyote ambaye kwamba ataifunga mwezi wa Ramadhani imanan, akiwa na imani, wahtisaban, na akitarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kumsamea kutokamana na madhambi yake ambayo kwamba yametangulia. Angalia ubora wa mwezi kama huu. Mtume anatuambia tukiwa wenye kufunga Ramadhani kwa imani, uko na imani, unatarajia yale ambayo kwamba yako ndani ya Ramadhani, na ukitarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa ihtisaban, naambiwa katika riwaya nyingine ni kusimama kuswali tarawih. Ukiswali tarawih, ukiswali swala za Ramadhani, unakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako ambayo kwamba yametangulia. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hivyo Islam, tukuwe wenye kufanya bidii ndani ya mwezi huu ambao kwamba tunatarajia kuupata, kwa sababu una manufaa yake. Wa anhu radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kutoka kwa Abu Huraira bado amepokea kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, amesema Kana yubashiru ashabahu, alikuwa akiwapa bishara masahaba zake. Mtume alikuwa anapatia masahaba bishara akiwaambia nini? Yakula, akisema qad jaakum shahru Ramadhan, hakika umekujieni mwezi shahru mubarak, mwezi ambao kwamba ni wa baraka. Kataba Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia kufunga. Fihi, ndani yake, taftahu abwab aljinan, imefunguliwa milango ya pepo, imefunguliwa milango ya janna. Wataghluqu fihi abwab aljahim, na imefungwa milango ya jahannam. Wataghallu fihi shayatin, na mashaitani yamekuwa wenye kuwekwa pingu. Ndani yake kuna usiku ambao kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Hurima khairuhu faqad hurima, yote ambaye kwamba atanyimwa faida za hii mwezi wa Ramadhani basi atakuwa amekosa fadhila za mwezi wa Ramadhani. Hao Imam Ahmad wa Nasai. Hadithi imepokewa na Imam Ahmad na Nasai. Tukiangalia hii hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapa bishara masahaba zake wakati mwezi wa Ramadhani unakaribia, anawapatia bishara masahaba. Masahaba wanaanza kujipanga kupokea mwezi wa Ramadhani. Anawaambia qad jaakum, hakika umewakujieni shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani. Na tukiangalia hapa hii hadithi, qad jaakum, hakika umewakujieni shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, shahru mubarak, mwezi ambao kwamba ni wa baraka. Mwezi wa Ramadhani ina baraka zake, baraka zake ni nyingi sana. Kwa hivyo wewe kama Muislamu, wewe kama mu'min, ni juu yako kutafuta hizi baraka za mwezi wa Ramadhani. Isiondoke mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa haujapata chochote, haujapata manufaa kutokamana na huu mwezi wa Ramadhani. Kataba Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewafaradhishieni kufunga huu mwezi wa Ramadhani. Tukiangalia katika aya Mwenyezi Mungu, aya ambazo kwamba tulianza nazo, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa juu yenu kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kufunga waliokuwepo kabla yenu. Na ndio hii hapa Mtume anatuambia kataba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga huu mwezi wa Ramadhani. Fihi, ndani yake, taftahu abwaba aljinan, zinakuwa zimefunguliwa milango za janna. Mwenyezi Mungu anakuwa ameamuru malaika wafungue milango za janna, janna yote milango zimefunguliwa. Hivyo sasa ni wewe juu yako ufikirie, je, unataka kufanya mambo mema uingie ndani ya janna au unataka kuchafua mwezi wa Ramadhani? Watughallaqu fihi abwaba aljahim, na ndani ya hii mwezi Mwenyezi Mungu anakuwa amefunga milango ya jahannam. Milango ya jahannam yote inakuwa imefungwa. Watughallu fihi shayatin, na mashaitani wanakuwa wamefungwa pingu, wamefungiwa mchana yote, wasikuwe wenye kushawishi wewe kama muumini ambaye kwamba umefunga. Fihi, ndani yake, Mtume anatuambia ndani ya hii mwezi wa Ramadhani, lailatun khairun min alfi shahr, kuna usiku ambao kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Ndio Mwenyezi Mungu akateremshia sura ambayo kwamba inazungumzia huu usiku, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku ambao kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Na tunaambiwa ndani ya hii usiku, wewe kama muumini ukisimama ukimwomba Mwenyezi Mungu huwa anakusamea dhambi zako.
Man hurima khairahu faqad hurima, na tunaambiwa na Mtume yeyote ambaye kwamba atakuwa amekoseshwa fadhila za mwezi wa Ramadhani, atakuwa amenyimwa fadhila za mwezi wa Ramadhani, basi atakuwa amekosa fadhila nyingi sana. Kwa hivyo wewe kama Muislamu inafaa ujue nini ambayo kwamba nitaifanya ndani ya Ramadhani inikurubishe karibu na Mwenyezi Mungu, karibu na Mola wangu, nipate hizi fadhila za mwezi wa Ramadhani. Na Mtume kwa hadithi nyingine anatuambia hakika yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya jambo la sunna ndani ya Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani, anapata malipo kama ambayo kwamba amefanya jambo la faradhi. Na yote ambaye kwamba anafanya jambo la faradhi, Mtume anatuambia analipwa kwa malipo 70. Kwa hivyo angalia, huu ni mwezi wa manufaa, mwezi ambao kwamba tukitumia lugha nyingine tutasema mwezi wa bonus. Unapata bonus ndani ya mwezi kama huu. Nani asiyetaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu wa Islamu? Nani asiyetaka kuingia ndani ya Janna? Kila mtu. Leo hii ukiuliza mtu, je, wewe unataka mashikio yako ikuwe wapi? Kila mtu anakuambia mimi nataka niingie ndani ya Janna, nataka nikuwe karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi sasa inafaa uanze leo, uanze kufanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake amekuamrisha. Tuachane na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ametukataza. Waislamu, tukiangalia ndani ya huu mwezi una manufaa yake, na manufaa yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutajia, na tumeona manufaa yake baadhi yake. Mwenyezi Mungu, Mtume anatuambia milango ya Janna inakuwa imefunguliwa na milango ya Jahannam inakuwa imefungwa na sheitani anakuwa amefungwa, na ndani yake kuna usiku ambao kwamba ni bora kuliko miezi 1000, usiku mmoja tu peke yake. Kwa hivyo ni wewe kama Muislamu ufanye bidii, ung'ang'ane ndio uweze kupata fadhila kama hizi. Lakini sisi kama ambavyo kwamba nimetangulia kusema, tunakuwa wenye kuchafua, si kwamba hata siku moja ambayo kwamba inafaa tutumie siku kama hiyo kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Sisemi sisi tulikuwa tunafunga miezi 6 kukaribisha mwezi wa Ramadhani, wala miezi 6 kuiaga mwezi wa Ramadhani. La, maandalizi yako anza sasa hivi. Ikiwa swala ya fardhi ulikuwa unakosa, hakikisha saa hizi swala ya fardhi unaipata. Hakikisha saa hizi unaswali swala 5 kila siku. Hapo utakuwa unakaribisha mwezi wa Ramadhani kwa uzuri. Waislamu, hakuna yule ambaye kwamba ni mkamilifu. Mkamilifu ni Allah peke yake. Kwa hivyo kila mwanadamu anakuwa ni mwenye kukosea. Kila mwanadamu anakuwa ni mwenye kukosea. Na Mtume anatuambia yule mbora wenu, yule ambaye kwamba ni mwenye kukosea ni mwenye kuleta maghfira, kuleta tauba. Kwa hivyo Waislamu, tukuwe ni wenye kuzingatia mambo ambayo kwamba tunakuwa ni wenye kuyafanya. Na katika hadithi nyingine, wa an Salman Farisi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Salman al-Farisi radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, khatabna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi akhir yawmi min Sha'ban, alitukhutubia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, fi akhiri yawmi min Sha'ban, katika siku ya mwisho ya Sha'ban. Qal, akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, qad adhallakum shahru adhim mubarak, hakika umewakujieni mwezi mkubwa ambao kwamba ni wenye baraka. Fihi lailatun khairun min alf shahr, ndani yake kuna usiku ambao kwamba ni bora Kuliko miezi 1000. Ja'ala Allahu siyamahu faridha, Mwenyezi Mungu amejalia ndani yake kufunga ni faradhi. Wa qiyaman tatu'an, na kusimama kutaka maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Man taqarraba fihi min khairin, yote ambaye kwamba atakurubia mwezi kama huu kwa khairi, kana kama ada faridhatan fi ma siwahu, anakuwa ni mwenye kupata faradhi ambayo kwamba haina mfano wake. Waman ada fihi faridhatan kana kaman ada 70 faridhatan fi ma siwahu, na yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya jambo la faradhi, basi hata ni kama ada 70 faridhatan, anahesabiwa ni kama amefanya faradhi 70 fi ma siwahu, ambayo kwamba haina mfano wake. Wa huwa shahru sabr, nao ni mwezi wa subra. Tumetuambia mwezi wa Ramadhani mwezi wa subra. Wa sabru thawabahu aljanna, na subra thawabu yake ni janna. Bali hata Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, Suratul Insan, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na wale ambao kwamba walikuwa na subra, Mwenyezi Mungu anatuambia tutawalipa janna, bima sabaru jannatan wa harira, na tutawavalisha mavazi ambayo kwamba yametengenezwa kutokana na hariri. Watu ambao kwamba walikuwa na subra, hayo ndio malipo yao. Wa shahru yuzadu fihi rizqa almu'minina, ni mwezi ambao kwamba unazidisha riziki kwa waumini. Man fatara fihi saiman kana maghfiratan lidhunubihi, yeyote ambaye kwamba Mtume anatuambia, yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumfuturisha yule ambaye kwamba amefunga, kana maghfiratan lidhunubihi, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi zake. Wewe ukimfuturisha mtu ambaye kwamba amefunga, utakuwa ni mwenye kusamehewa dhambi zako. Na hapo mtume, si lazima ukuwe na chakula ambacho kwamba kwa sababu watu wataona mimi sina chakula nitamfuturisha aje mtu? La, hata kama ukimpatia tende moja ya kufuturu, kikombe kimoja, utakuwa ni mwenye kusamehewa dhambi zako. Kwa sababu gani? Umemfuturisha yule ambaye kwamba amefunga. Wa'atu ruqbatahu minan nar, na Mtume anatuambia ndani ya huu mwezi watu huwa wanaondolewa, watu huwa wanaokolewa kutokamana na moto wa Jahannam. Wa kana lahu mithlu ajruhu, na inakuwa ni mfano wa ujira wake. Man ghaira an yankusa min ajrahu shay. Qalu, wakasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, laisa kulna yajidu ma yaftiru saim, hakika Allah sallallahu alayhi wasallam akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, yu'ti Allahu hadha thawaba man fatara saiman ala tamratin, anampatia Mwenyezi Mungu hizi thawabu yule ambaye kwamba atamfuturisha aliyefunga, ala tamratin, kwa tende. Wewe ukimpatia yule ambaye kwamba amefunga tende, hata kama ni moja, hata kama ni nusu, wewe uko na tende moja, hii moja mkagawana, ukakula nusu ukampatia mwenzako nusu, utakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi zako. Au sharbatan ma au laban, au ukampatia kinywaji cha maji au maziwa. Wa huwa shahru, na Mtume anatuambia nayo ni mwezi awaluhu rahma, mwanzo wake ni rehma. Wa awsatuhu maghfira, na katikati yake ni maghfira. Wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wake ni kuokolewa kutokamana na moto wa Jahannam. Siku zile 10 za kwanza zinakuwa ni za rahma, siku 10 za katikati ni siku 10 za maghfira. Kwa hivyo unakuwa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu katika hizi siku 10 za mwanzo, unamwomba Mwenyezi Mungu rahma yake. Siku 10 za katikati unamwomba Mwenyezi Mungu maghfira yake, hakuwa ni mwenye kusamehe. Na siku 10 za mwisho itqun minan nar, unakuwa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na moto wa Jahannam.
Fastakthiru fihi min arba'i khisal, Mtume anatuambia basi tuzidishe ndani yake, basi zidisheni ndani yake min arba'i khisal, kufanya mambo manne. Khisalatani, mambo mawili, tardhauna rabbakum, tardhauna bihima rabbakum, yanakuwa ni yenye kumridhisha Mola wako. Wa khisalatani, na mambo mawili, la ghina bikum anhuma, hizi ni zile ambazo kwamba unakuwa ni mwenye kujisaidia kutokamana nazo. Fama alkhisalatani allatani tardhauna bihima rabbakum, na ama yale mambo mawili ambayo kwamba ukifanya ni yenye kumridhisha Mola wako. Naambia ya kwanza, fashhadat an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hili ni jambo la kwanza. Wathani, na la pili, tastaghfirunahu, ni kuomba msamaha. Na ndio hizi zile adhkari ambazo kwamba huwa zinaletwa ndani ya mwezi wa Ramadhan baada ya kila swala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Angalia, hizi ni hadithi ambazo kwamba Mtume ametuwekea, ni adhkari ambazo kwamba zinakuwa za kumridhisha Mwenyezi Mungu. Lau wewe utaswali ukose utafunga Ramadhani, ukose kuleta maghfira, ukose kujiombea kwa Mwenyezi Mungu, je, utakuwa, jiulize swali, utakuwa umenufaika na nini baada ya mwezi wa Ramadhani? Sababu ndio hii hadithi ziko wazi, Mtume anatuelezea wa amma alfisalatani allatani la ghina bikum anhuma. Mtume anatuambia na ama mambo ambayo kwamba mambo mawili ambayo kwamba ni ya kwako wewe kujiombea kwa Mwenyezi Mungu. Fatasaluna Allahu aljanna, basi muombeni Mwenyezi Mungu janna. Hili la kwanza, muombe Mwenyezi Mungu janna. Wataudhunahu bihi minan nar, na muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na moto wa Jahannam. Na ndio hiyo ndio ile dua ambayo kwamba inaendelea, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljanna ilahi wa na'udhu bika minan nar. Unaambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba janna, nilipe janna, wa na'udhu bika minan nar, na uniweke mbali na moto wa Jahannam. Hivyo Waislamu, tukuni wenye kufanya bidii katika huu mwezi wa Ramadhani. Na Mtume anaendelea kusema, wa man saqiya sa'iman saqahu Allahu min hawdihi sharbatan la yadhma'u ba'daha hatta yadkhula aljanna. Yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumnyesha maji yule ambaye kwamba amefunga, basi Mwenyezi Mungu atamnyesha katika haudhi yake, katika mto wa Allah ambao kwamba uko ndani ya janna. Na Mtume anatuambia, na yote ambaye kwamba atakunywa katika huu mto, la yadmaa ba'daha hatta yadkhula aljanna, hatosikia kiu, hatopata kiu baada yake mpaka wakati ambapo kwamba ataingia ndani ya janna. Hadithi imepokewa na Abu Khuzaima ibn Khuzaima na akaisahihisha, warawahu Baihaqi, na imepokewa na Baihaqi wa Abu Shaykh bin Hibban na Abu Shaykh bin Hibban. Waislamu, hizi ni bishara ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatia masahaba zake katika kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Na Waislamu, zimebaki siku chache kwetu sisi kufikiwa na mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ukifika kutaanza kuwa na fujo za mwezi. Je, mwezi umeonekana pale fulani, tupate huu mwezi au la, tufanye nini? Mambo yako wazi, Mtume alituwekea mambo wazi. Tukiangalia dalili ambayo kwamba iko ndani ya hadithi ambayo kwamba ni sahihi, iko ndani ya Sahihi Muslim, hadithi ya Kurayb. Kurayb anatuelezea kuwa alikuwa ametumwa Sham kwa masala kadhaa na Umu Fadhila alikuwa amemtuma Sham kwa masala kadhaa kwa Muawiya. Wastahalla alayya hilala Ramadhan wa ana bisham. Kurayb anatuelezea kuwa aliuona mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa yeye ako Sham. Na Sham sasa tukiangalia ni mji ambao kwamba uko ndani ya Syria, uko nchi ya Syria.
Kwa hivyo Kurayb aliona mwezi wa Ramadhani akiwa Sham. Faraaita alhilala lailata aljumaa, anatuelezea kuwa aliona mwezi usiku wa Ijumaa. Thumma qaddamta almadinata fi akhir shahr, kisha akarejea Madina katika siku za mwisho za mwezi wa Ramadhani, kwa sababu safari ya kutoka Madina kuelekea Sham hiyo wakati ilikuwa ni safari ya kwenda na mwezi, unatumia mwezi mmoja, kwa sababu usafiri ambao kwamba walikuwa wanatumia ilikuwa ngamia, farasi. Pengine kwa barabara kuna matatizo kadhaa, kuna shughuli ambazo kwamba zitawapika katika barabara, kwa hivyo walikuwa wanakaa ndio wafike. Kwa hivyo yeye Kurayb aliona mwezi wa Ramadhani akiwa Sham usiku wa Ijumaa. Baadaye hapo anatuambia akarudi Madina. Fasalni Ibn Abbas, Ibn Abbas akaniuliza nini kwa kuona mwezi? Thumma dhakara al-hilal, kisha nikamtajia kuona mwezi. Faqala, akasema mata raaitum hilala, je, mliona lini mwezi? Faqultu, Kurayb anasema nikamwambia raainahu lailatal jum'a, hakika tuliona usiku wa Ijumaa. Faqala, akasema anta raaitahu, je, wewe uliona huu mwezi? Ibn Abbas anamuuliza Kurayb, je, wewe uliona huu mwezi? Faqultu, nikamwambia naam, niliuona. Waraahu nnasa, na wakauona watu, wasamu, na wakafunga. Wasama Muawiya, na akafunga Muawiya. Muawiya ni nani? Kwa wakati Muawiya ndo alikuwa kiongozi wa Sham, na yeye alifunga. Faqala, akasema Ibn Abbas anamwambia Kurayb, lakinna raainahu lailata sabti, hakika sisi tuliona huu mwezi wa Ramadhani usiku wa Jumamosi. Fala nazala nasumu hatta nakmal 30 au narahu. Ibn Abbas anamwambia hakika sisi hatukufunga hiyo siku ambayo kwamba nyinyi mlianza, bali sisi tulifunga siku ya Jumapili. Kwa sababu gani? Kwa kukamilisha siku 30 za Shaaban, kwa sababu tuliona mwezi Jumamosi usiku. Faqultu, Kurayb akamuuliza Ibn Abbas, ala takfi bi ru'yati Muawiya wa siyamahu, je, haukutosheleza kuona mwezi wa Muawiya na kufunga? Ibn Abbas akamwambia, faqala, akamwambia la, hapana. Hakadha amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo ambavyo kwamba alituamrisha Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim wa Ahmad na Ahmad wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa qala Tirmidhi hasan sahih gharib. Tirmidhi akasema hadithi hasan na ni sahihi. Kwa hivyo tukiangalia hii hadithi kuwa mwezi ukionekana wa Ramadhani, mji ambao kwamba ni mbali na mji wetu, hatufai kuufuata. Sababu gani? Ibn Abbas anatuambia hivi ndivyo ambavyo kwamba alituamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas ni maswahaba ambao kwamba walipata kumuona Mtume, na Ibn Abbas akisema hivyo hawezi kuwa anamdanganyishia Mtume, la, anasema ukweli. Kwa hivyo lau hata kama mwezi utaonekana Saudi Arabia, hatutakataa kuipata, hatuwezi ipata. Kwa sababu gani? Huo ni mji ambao kwamba tuko mbali nao kabisa. Tunakuwa ni wenye kufuata mwezi ambao kwamba uko katika mji wetu. Sasa hivi ndivyo ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Na tukiangalia Saudi Arabia, wao pia wako na msimamo wao. Leo sisi tutaona mwezi huku mbele yao, hawawezi kutufata. Uislamu hili jambo ambalo kwamba liko wazi, hawawezi kutufata. Sababu gani? Wao wako na msimamo wao, mpaka wao wauone mwezi ndio waanze kufunga Ramadhani. Kwa hivyo leo hii sisi tumekuwa ni wenye ambao kwamba wenye kupatiana, kutupiana maneno, kutukanana, sijui hao wanafuata mwezi wa kadhi, mwezi wa serikali. La, hii ni mtu Muislamu mu'min haizi kufanya ibada, haizi kuwa anafanya ibada kwa sababu ya watu wengine. La, huyu ni mtu ambaye kwamba ana msimamo wake, ni mtu ambaye kwamba amesoma, ana elimu yake. Kwa hivyo akisema Mwezi haujaonekana, watu watakuwa wenye kukamilisha 30. Anajua kwa sababu gani? Anafuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Islam tukuwe ni wenye kuzingatia, na tunaambiwa hii na hii hadithi, wal amalu ala hadha al hadith, na kufanyia na amali ya hii hadithi inda ahlul ilma, kwa watu ambao kwamba ni wenye elimu, anna likulli baldati ru'yatihi, hakika kila mji una mwandamo wake kuona mwezi. Kwa hivyo Islam kuwe ni wenye kuzingatia mambo ambayo kwamba yako wazi, tusikuwe ni wenye kuongea bora tuongee, la, zingatia mambo ambayo kwamba unakuwa ni wenye kuyasema, kuyatamka. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.